Yesu apewe sifa. Tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue Sheria na Taratibu ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, na tunatazama umri wa kustaafu wa walei ambao wanahudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa, shemasi na kasisi, lakini pia na askofu. Kifungu cha 6 mabano 7 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania kinasema kwamba mlei, shemasi na kasisi atalazimika kustaafu afikiapo umri wa miaka 65. Hata hivyo, askofu wa dayosisi anaweza kumuomba aendelee baada ya kustaafu kwa mkataba, kwa utaratibu wa mkataba wa vipindi visivyozidi jumla ya miaka 5. Kwa hiyo miaka 70 itakapofika atakuwa anapaswa kuondoka katika huduma. Na tutaona huko mbele madaraka ya askofu wa diocese juu ya watu wote wanaohudumu ndani ya diocese husika, lakini pia tutaona muda au umri wa kustaafu pia kwa maaskofu. Madaraka ya maaskofu, na hapa naanza kuangalia madaraka au nafasi ya askofu mkuu yenyewe inatambulika kwa mujibu wa kifungu cha 7 mabano 1 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 70, ambapo imeelezwa kuwa kutakuwa na askofu mkuu atakayetimiza haki na wajibu kama ilivyoagizwa katika katiba. Na askofu mkuu huchaguliwa na sinodi maalum ya uchaguzi kutoka kwenye orodha ya maaskofu, na majina huwa yanapendekezwa wakati wa uchaguzi, yani maaskofu wa diocese. Na anapaswa kuchaguliwa askofu katika nafasi hii ni yule ambaye hatazidi miaka 60, na utaratibu wa uchaguzi wake utakuwa kama ilivyoagizwa au ilivyoelekezwa katika kanuni 1 ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Hebu tutazame sasa uchaguzi wa askofu mkuu. Kanuni ya kwanza ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania imeeleza wazi masharti na taratibu za kuchaguliwa kuwa askofu mkuu, askofu yote wa dayosisi, na imeelezwa kama ifuatavyo. Nasema miezi 3 kabla ya muda wa askofu mkuu aliyopo madarakani kumalizika au baada ya kiti cha askofu mkuu kuachwa wazi kwa sababu yoyote ile, basi msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania anaweza kuitisha sinodi maalum ya uchaguzi. Uchaguzi wa askofu mkuu utafanyika hata kama kuna diocese, kama kuna diocese zisizozidi 2 ambazo hazina maaskofu. Na endapo kutakuwa na diocese zaidi ya 2 hazina maaskofu, basi uchaguzi wa askofu mkuu utaahirishwa mpaka zibakie sio zaidi ya diocese 2 ambazo hazina askofu wa diocese. Uchaguzi wa askofu mkuu kama ukiahirishwa, basi askofu mkuu aliyopo madarakani ataendelea na wadhifa wake hadi uchaguzi utakapofanyika. Na endapo nafasi ya askofu mkuu itakuwa wazi kutokana na sababu yoyote iliyotajwa katika kifungu cha 8 cha katiba, basi makamu wa askofu mkuu Anidin ataendelea kukaimu madaraka ya askofu mkuu. Wajumbe wote wa sinodi maalum ya uchaguzi kabla ya kupiga kura wanapaswa kutoa ahadi au kiapo cha uaminifu. Na muundo wa hicho kiapo unasema: nikifahamu umuhimu wa daraja takatifu la askofu mkuu na jinsi ambavyo sio haki itolewe isivyostahili, naahidi kwamba sitasema wala kupiga kura katika mkutano huu kwa uoga au upendeleo, bali kwa moyo mmoja, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa faida ya kanisa lake na kwa manufaa ya watu wake. Mungu nisaidie. Hicho ni kiapo cha wajumbe wa sinodi maalum ya uchaguzi wa askofu mkuu. Utaratibu ambao umewekwa chini ya katiba wa uitishaji wa sinodi maalum ya uchaguzi wa askofu mkuu ni kama ifuatavyo. Kikanuni, msajili anaandaa notisi ya wito wa kuitisha kikao au mkutano maalum wa sinodi maalum ya uchaguzi ambayo upelekwewa makanisa yote ili usomwe, yani huo wito usomwe au hiyo notisi, kwa lengo la kuwafikishia wajumbe wa sinodi kuu taarifa. Kikanuni, sinodi ya uchaguzi inapaswa kukutana katika kanisa kuu la mahali ambapo makao makuu ya kanisa lipo, na sasa lipo Dodoma. Mahali ambapo uchaguzi unafanyika ni Dodoma, ambako kanisa kuu ambako ofisi za jimbo zipo, yani ofisi za kanisa zipo. Na katika kumchagua askofu mkuu, taratibu ufuatao huo unatumika. Moja, maaskofu wote wa dayosisi wakiwemo maaskofu wateule wa dayosisi isipokuwa wale waliotimiza miaka zaidi ya 60, yani miaka 60 na zaidi, wote wana haki ya kupiga kura. Mbili, kura zinapigwa kwa siri. Kila mjumbe akipiga kura, basi kura yake ni moja tu na inakuwa ya siri. Kura zinapigwa kwa utaratibu wa kupunguza majina, yani elimination. Majina matatu tu ambayo yanapigiwa kura ndiyo ambayo yataingizwa katika mchakato wa pili wa kuchaguliwa tena. Kura ya pili itapunguzwa kwa jina, na kati ya majina hayo matatu basi yatapaswa kubaki majina mawili. Na mara ya tatu sasa, mwenye jina aliyopata kura nyingi naye huyo ndio atatangazwa kuwa askofu mkuu na mwenyekiti wa hiyo sinodi maalum ya uchaguzi. Na ikiwa kama kura zimetokea kuwa sawa katika kura tatu za uchaguzi, basi uchaguzi utaahirishwa kwa muda na kuendelea hivyo hivyo, na endapo baada ya kura nne bado kutakuwa na usawa, basi maaskofu watano wa dayosisi waliowekwa wakfu awali na wengine wakiondoa wawili waliopigiwa kura watapiga kura. Askofu aliyepata kura nyingi atatangazwa kuwa askofu mkuu. Iwapo katika kupiga kura kwa awali jina moja litapata kura zote au robo tatu ya kura zote, askofu huyo atatangazwa kuwa askofu mkuu. Uchaguzi ukisha kufanyika, nyumba ya maaskofu watatia saini hati ya kuthibitisha na kutangaza jina la askofu mkuu aliyechaguliwa. Karatasi ya kura zitatunzwa mahali pasiri kwa mwaka mmoja, yani katika ofisi ya katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania na katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania wao ni mashahidi watakaotia sahihi hati ya maaskofu wote ya kutambua askofu mteule, askofu mkuu mteule. Basi tutatazama kwenye kipindi kijacho muda na madaraka ya askofu mkuu. Nikuage kutoka hapo ulipo.